Mimi naitwa Mchungaji Reverend Dr. Titus Mkama, mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Ilala Mission Center hapa Dar es Salaam. Mimi ndio mwasisi wa kanisa hili hapa tangu mwaka 1973. Tulianzia pale Kariakoo Keep Left opposite na shule ya msingi Uhuru, ndipo tulipoanzia, na mwaka 2010 Mungu akawa ametupa eneo hili hapa tulipo sasa hivi, na ndipo tunapoendelea kuwepo. Nashukuru. Kwa hiyo Pasaka, katika maana ya Pasaka, Pasaka ni ukombozi. Ukombozi, kukomboa kitu ambacho kilikuwa kimetekwa na adui na kukikomboa. Kama tunavyoelewa kwamba mwanadamu alipoasi akaanguka dhambini pale katika bustani ya Eden, akawa chini ya utumwa wa shetani na akaendelea kukaa hivyo, mahusiano yake na Mungu yakatoweka. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba baada ya kuona hiyo, kwa sababu lengo na makusudi ya kumuumba mwanadamu ilikuwa ni mwanadamu awe na mahusiano mazuri na Mungu. Lakini pale mahusiano yalipotoka, basi tunakuta kwamba mwanadamu akaishi katika hali ya upweke na akawa chini ya utumwa wa shetani, na ndio maana mwanadamu akawa ni mtu wa kuteswa na magonjwa mpaka kifo kikaingia kwa sababu tu ya mahusiano kati yake na Mungu yalipungua. Na tunaposoma Pasaka, Pasaka ilianza katika maana Pasaka wakati ambapo Mungu alipotaka kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Tunaona kwamba katika yale mapigo mengine 9 yalipotimia, ikabaki pigo moja ambalo Mungu alitaka kujionyesha kwamba yeye ni Mungu. Na alichofanya akawaambia Waisraeli ya kwamba wachinje mnyama au mwanakondoo na damu yake waipake kwenye mimo ya mlango, ili ya kwamba malaika yule mwangamizaji atakapokuwa anakuja akiona ile damu kwenye mlango wa nyumba, basi aliruka juu akaingia nyumba ingine ya Misri. Wenzetu wanasema pass over, alipass over, yaani aliruka ile nyumba akaenda nyumba ya Wamisri akaacha salama nyumba ya Waisraeli. Kwa hiyo tangu hapo tunaona kwamba ndipo Pasaka ilipoanzia na kuendelea hivyo hivyo mpaka tunaona Pasaka ya mwisho ambayo Yesu alikula Pasaka pamoja na wanafunzi wake, na baada ya hapo ndio tunaona kwamba Yesu alikamatwa na kwenda kusulubiwa pale msalabani. Kwa hiyo Pasaka, katika maana Pasaka ni ukombozi. Mungu ameleta njia ya kumkomboa mwanadamu ambaye ameteswa na shetani na kunyanyasika na shetani na kukosa ushirika pamoja na Mungu. Na Yesu alipokuja, alipokuwa pale msalabani, kazi ya kwanza aliyofanya Yesu ni kuhakikisha kwamba ameupata ukombozi wa mwanadamu. Na ndio maana alipokwisha upata ukombozi wa mwanadamu, alitoa tamko pale msalabani na kusema kwamba imekwisha. Manake uadui uliokuwepo kati ya mwanadamu na Mungu umeondoka. Na jambo la pili ambalo Yesu alipokuwepo msalabani alilolifanya ni kuleta upatanisho kati ya mwanadamu pamoja na Mungu. Na ule upatanisho, maandiko yanatuambia kwamba mwanadamu alikuwa kuna hati ya mashitaka ambayo ilikuwa inamshitaki kwamba yeye ni mkosaji mbele za Mungu. Kwa hiyo alipoupata ukombozi, alafu akatupatanisha wanadamu sisi pamoja na Mungu kwa njia ya kumwaga damu yake pale msalabani. Kwa hiyo aliondoa ule uadui.
Na ile hati ambayo ilikuwa inatushtaki ya mashtaka kwamba wanadamu tumekosa, tumemkosea Mungu, tumemwasi Mungu, Biblia inatuambia kwamba aliondoa ile hati na akaigongomea msalabani. Kwa hiyo ule uadui ukawa umetoweka kabisa. Na jambo lingine ambalo alilofanya baada ya kupata ukombozi, tunaona kwamba Yesu pia alituokoa kutoka katika laana za shetani, kwa sababu maandiko, mtu aliyeangikwa msalabani katika desturi za Kiyahudi alikuwa mtu ambaye alilaniwa. Sasa Yesu alipoenda msalabani alibeba laana zetu zote pale msalabani, akazigongomea pale msalabani. Kwa hiyo ili ya kwamba mwanadamu apate kuwa huru, awe huru na apatane na Mungu. Na ndio maana unaweza kuona kwamba alipokuwa pale msalabani, pazia la hekalu lilipasuka katikati. Hii ina maana kwamba ilikuwa hapo, kabla hapo ilikuwa hakuna njia ya wanadamu kumwendea Mungu direct, ilikuwa lazima apitie kwa makuhani. Na katika Agano la Kale tunaona kwamba kuhani aliingia mara moja patakatifu pa patakatifu kwa wanadamu kwenda kuomba rehema mbele za Mungu, kuwaombea wanadamu ili Mungu aweze kuwasamehe. Lakini pazia lilipopasuka na walipokwenda hao makuhani, kweli waliingia patakatifu wakaomba rehema, lakini bado haikusaidia kuweza kuondoa kitu kinachoitwa dhambi. Dhambi ziliendelea kuwepo, unaona, ndani ya mioyo, kwa sababu ile damu ilifunika tu. Ni sawa na rangi, mtu unapojenga nyumba, umejenga rangi ile uliyopaka mara ya kwanza, nakaa baada ya muda unasema wewe nibadilishe, naweka rangi nyingine, ile ya zamani inafunikwa, sio kwamba imeondolewa. Kwa hiyo ndivyo ilivyofanyika katika Agano la Kale. Ile damu ya wanyama ilifunika, haikuondoa dhambi, lakini damu ya Yesu yenyewe inaondoa, inafuta, inasafisha, inafungua ukurasa mpya kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio kazi. Kwa hiyo pazia lilipopasuka, njia ikafunguka, tunaweza kwenda mbele za Mungu mtu binafsi, na ukaongea na Mungu, ukaomba msamaha mbele za Mungu na Mungu akasamehe. Sasa tunaona kwamba baada ya siku tatu tunaona Yesu baada ya kufa akazikwa. Alipozikwa baada ya siku ya tatu akafufuka. Na tunaona wakina mama alfajiri walienda wakiwa na manukato kwenda kupaka mwili wa Yesu, lakini walipofika wakakuta jiwe limeondolewa, liko kando, na walipoangalia hawakumkuta Yesu. Wakaanza kuhangaika imekuwaje, lakini tunashukuru Mungu kwamba Yesu aliwatokea na wakaamini kwamba Yesu amefufuka. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu kunatupa kuelewa kwamba kufufuka kwa Yesu ni ushindi mkubwa kwa wanadamu wote ambao watakao mwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wao na kusamehewa dhambi zao. Na tunaposherekea Pasaka, Biblia inatuambia pia kwamba Pasaka wetu alishakutolewa, ambaye ni Yesu, alishatolewa. Sasa tunaposherekea Pasaka na kufa na kufufuka kwa Yesu, Biblia inatuambia kwamba tuifanye Pasaka tukiwa na mioyo meupe, manake kwamba kuwa na mioyo safi au maisha ya utakatifu ni kuachana na mambo ya kale, mambo maovu, mambo machafu ambayo yanamkasirisha Mungu. Kwa maana kwamba, kwa mfano, wiki hii ya kumbukizi haifai kabisa kwa Mkristo yoyote kwenda kufanya mambo maovu, mambo machafu yasiyompendeza Mungu. Utakuta watu watalewa sana, wengine watafanya mambo ya zinaa na nini, uchafu wa kila aina. Hiyo sio Pasaka ambayo Yesu aliyofia msalabani. Yesu ametufia msalabani ili maisha yetu yawe safi, yaweze kumpendeza Mungu. Hii ndiyo Pasaka ambayo Mungu angependa kuona Wakristo wote duniani tunaposherekea tujue kwamba tunasherekea tendo kubwa la upendo ambalo Mungu alilolifanya kupitia Yesu kufa pale msalabani. Tunauona upendo wa Mungu, tunaziona huruma za Mungu kupitia kifo cha Yesu. Nani mwanadamu ambaye angeweza kudiriki kwamba aweze kufa kwa ajili ya wanadamu? Ni Yesu peke yake, ni kwa sababu alitupenda kwa upendo wa milele, na ndio maana akafa pale msalabani. Kwa hiyo mimi nawasihi Wakristo wenzangu kwamba huu ni wakati wa kujirekebisha, ni wakati wa kujiweka sawa na Mungu, kuachana na mambo mabovu, kuachana na tabia mbaya na kuweza kudumisha ushirika wetu pamoja na Mungu. Hiyo ndiyo ambayo ninayowatakia na kuombea Wakristo wote duniani kwamba ni wakati wa kujiweka sawa na Mungu katika kipindi hiki na kuendelea. Natamka kwamba Mungu wa mbinguni aliyewatokea wanafunzi wakati ule, wakati amefufuka, wanafunzi walikuwa wamekaa mahali kwa hofu na mashaka, lakini Yesu akawatokea akawaambia, amani iwe kwenu. Akaonyesha mikono yake, akaonyesha ubavu wake, wakaamini. Nami nawatakia Wakristo wote amani ya Kristo katika maisha yao iweze kutawala mioyoni mwao, amani ya Kristo, na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Safi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.